Alikwambia ukijenga kwanza madhabahu ya 500,000. Acha kuongea hayo, tumeshatoka huko. Huko tumetoka. Pale pa kuona fulani ndiye alikupoteza ukaoa mke asiyofaa, tumetoka huko. Pale pa kuona rafiki yangu alinishauri niolewe na huyu, asingenishauri huyu nisingeolewa na huyu. Usiongee tena hayo, huko tumetoka. Pa kusema asingekuwa rafiki yangu hii biashara nisingeweka hapa, huko hatuongei tena. Isingekuwa fulani ningekuwa na maendeleo. Hiyo lugha hatuna tena. Fulani ndio mchawi wangu, hiyo lugha hatuna tena. Sasa hivi hatusemi mganga asante, nimepata kazi kwa dawa yako. Hatusemi tena hiyo. Tunasema Mungu Baba asante kwa kuacha mahali pako ukaja juu ya nchi. Sasa ninaona mwelekeo, ninaona baraka, ninaona mafanikio. Unajua dereva ambaye yuko kwenye foreign hafurahi baada ya kuvuka traffic light, ila tu yeye akiona green light tayari anafanya anafurahi. Yaani akishaona tu green light, hata kabla hajaanza kuondoka anajua tayari nimesharuhusiwa kufanya nini, kuondoka. Wewe unaziona green light uzioni? Naomba kila mmoja ashukuru mwenyewe. Baba, kwa neema yako nakubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni ajabu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakubariki kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo unaendelea kunitendea. Ubarikiwe Bwana, matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Ninakubariki kwa kuwa ni wewe uliyeonekana ndani ya maisha yetu kwa damu yako. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya ibada ya leo. Asante kwa ajili ya neema kubwa ya kutisha ambayo imeachiliwa mahali hapa. Lango la leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya thamani yako ambayo tumeiona katika maisha yetu. Kuanzia sasa hivi, lugha yangu lazima ibadilike, mawazo yangu lazima yabadilike. Sitaongea tena mambo ya zamani nilivyowahi kushindwa, siongei tena. Nilivyowahi kuonewa, siongei tena. Nilivyowahi kupigwa, siongei tena. Nilivyowahi kuadhibiwa, siongei tena. Nilivyowahi kuanguka, siongei tena. Nilivyowahi kupotea, siongei tena. Nilivyowahi kuugua, siongei tena. Nilivyolazwa ICU, siongei tena. Kuanzia sasa hivi naongea habari za uponyaji, habari za kwenda mbele. Kuanzia sasa hivi naongea habari za ushindi. Kuanzia sasa hivi naongea habari za mafanikio. Ninalibariki jina lako kwa kuwa nimebadilika tayari. Yale ambayo yalikuwa hayawezekani katika maisha yangu, mimi najua sasa yanawezekana. Ninalibariki jina lako kwa kuwa habari za kuwalaumu wengine kuanzia sasa hivi silaumu tena. Kuanzia sasa hivi sina viapo ya kulaumu wengine. Ile lugha ya kujihami kuanzia sasa hivi nimeachana nayo kwa damu ya Mungu mwenyewe. Ninaongea habari za kwenda mbele, habari za kwenda juu, habari za miradi mikubwa kwa damu ya Niwaambie kitu, niwaambie kitu. Biblia, Mungu angekuwa si Mungu, angezungumza vita ilivyokuwa kali kabla hajamuumba kerubi. Unafikiri haikuwepo? Lakini hakuandika. Aliongea tu jinsi alivyomuumba akiwa kamilifu. Wale waliomgeuza kerubi sio kwamba walimwacha Mungu hivi hivi akamuumba, walikuwa wanapigana naye, lakini hakuandika hiyo. Wakati anamuumba Adamu pale bustani ya Eden, mti wa ujuzi wa mema na mabaya, unafikiri ulimwacha tu? Nyoka unafikiri alimwacha tu? Alivuruga vuruga, lakini hizo habari haandiki. Anapokuja kumchagua Ibrahimu ndio tena alete uzao wake. Unafikiri kwa kawaida kawaida? Vita ilikuwepo, lakini Mungu haandiki habari hizo. Haandiki. Anazungumza mambo ya kwenda mbele tu, ili akisubiri majira ya saba ifike. Maana angekuwa anasimulia tu habari hizo asingefika. Anapokuja Elia Mtishbi mpaka anaficha wazazi wake. Unafikiri vita alikuwepo? Aliyekuja kufukua wazazi wake ni Elia mwenyewe Mtishbi. Lakini yeye mwenyewe Mungu ameficha habari hizo. Hivi mpaka anakaa kima miaka 400 ili Yesu azaliwe. Hivi hiyo vita nafikiri ilikuwaje? Waliua manabii wote, wakawafyeka wote mpaka wakabaki wachawi tu na wanajimu. Lakini haongei. Amefanyaje? Kanyamaza. Mnanielewa lakini? Mungu haongelei uchafu uchafu. Yeye anaongea habari za kwenda mbele. Na wewe sasa uwe hapo. Naomba mbadilike jamani. Jizoeze kama huwezi. Yaani Paulo alisema zoeza akili yako kuongea mambo ya kwenda wapi? Mpaka wana sociology wameandika vitabu vinaitwa positivism. Unazidiwa na dunia. Dunia, professor, unajua kuna vitabu vinaitwa positivism. Yaani unaongea habari za mbele, hata kuokoka hajaokoka, lakini anajizoeza kuandika, kuongea hivi. Unazidiwa na ambaye hajaokoka. Unashindwa kuongea habari nzuri tu. Unazidiwa na profesa wa chuo kikuu. Hajaokoka lakini anafundisha kitu kinaitwa nini? Positivism. Kifaru unashindwa? Hajaokoka lakini amezoeza akili yake kuongea nini? Mambo ya mbele tu mazuri. Wewe si zaidi. Na Mungu amekupa kuamkia ibadani ili uonyeshe nini? Mfano. Mungu ametuonyesha mfano kwenye kitabu Mwanzo mpaka mwisho. Haongei mambo ya ovyo ovyo, anaongea mambo ya ushindi peke yake. Ingawaje ukiangalia mitume aliyowatuma wanaongea tu mambo waliokutana nayo mabaya mabaya, wanaongea habari za msalabani tu, ila yeye mahali alipoongelewa anaongea vitu vya kwenda mbele peke yake. Si unaona walivyofurumsha porini hapo? Ongeleeni vitu vya kwenda mbele tu, mnashindwa. Tumeshaingia kwenye kituo cha shukurani, kituo kikuu cha Mungu Baba cha nini? Cha shukurani. Acha kuongea habari za wazazi wako kwamba hawajakupeleka shule. Amekuja zaidi ya shule sasa.
Bungeni ni kulia tu na uchungu. Umeona kusikia naongea habari za uchungu hapa? Sasa unashindwaje kujifunza? Oh, hatuna barabara, hatuna nini. Umeona kusikia naongea hayo? Hakuna, mimi naongea neno tu la kwenda mbele. Unashindwaje kujifunza? Unaongea habari mbaya mbaya tu. Huyu mama huyu walimwambia usiolewe na huyu, hao ni maskini sana. Walimwambia hivi. Hao huwa ni maskini, huwa ni wachafu. Walimwambia hivi. Umewahi kusikia naongea habari za umaskini maskini hapa na jamii? Hawana kitu hao. Wanakaa kwenye nyumba za konda. Umewahi kusikia naongea hivyo hapa? Siongelee hivyo. Mimi naongea habari za Mungu tu. Wewe huwezi wewe. Jamani, unajua Mungu amenisimamisha mbele yenu mjifunze live. Wananichokoza mpaka wananigusa kwenye mboni ya jicho, mimi nacheka tu ili nisikose message. Kwa sababu Isaya 61:1 inasema kama si mnyenyekevu hutapata habari njema hata. Mimi nilimwambia Odilo hivi, nikasema umetuma Kigoma ndio. Sasa Wahaya na Waha wana shida. Nikamwambia, nikasema kama hutabadilika utashindwa. Nilimwambia hivyo, nenda kumuuliza. Nilimwambia hivyo. Na kweli akaendekeza hali ile na akashindwa. Sasa na nyinyi nawaeleza kila siku, mnanicheki tu. Sema huyu atachoka. Na anachoka. Sina tabia ya watu. Sina tabia ya mtu mimi. Mimi ni neno, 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 neno. Sina tabia. Na nyinyi mjifunze bwana. Tumeshaingia kwenye kituo cha nini? Cha shukrani. Ukae hapo. Acha kuongea mambo ya zamani. Acha. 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 Acha kabisa hiyo tabia. Wewe unakuja tumemaliza kila siku. Acha hiyo tabia. Acheni kabisa kumtania Mungu namna hiyo. Mungu hadhihakiwi jamani. Lazima tuhame kituo, tumeingia kwenye thamani ya kituo cha nini? Cha shukrani. Hebu hiyo thamani ionekane. Sema Mungu Baba, asubuhi ya